Huku dunia ikiendeleza kujadili mbinu mwafaka za kukabiliana na mabadiliko ya hali anga, ikiwemo shirika la utafiti wa misitu KEFRI limekita kambi kwa shughuli za kuboresha mazingira.
Tumejipanga kwa njia mbalimbali. Kuna miti zile tunapanda kama taasisi. Sisi kama KEFRI kule Kitui tunatarajia kupanda miti kama 3,000. Hiyo ni kwa shamba letu ambayo iko mahali inaitwa Tiva. Upande wa 10% tree cover tunatarajia kupanda miti 12,000, na hizo sana sana wale watanufaika ni mashule. Sasa
Akizungumza, mkurugenzi wa KEFRI Daktari Luvanda alielezea umuhimu wa kupanda miti na kutoa wito kwa jamii kujitolea katika kuleta mandhari ya kuvutia msimu wa mvua.
Tumehamasisha wanafunzi, wazazi na jamii yote kwa jumla juu ya umuhimu wa kupanda miti, hasa kupambana na ile janga ya ukame na pia mambo ya climate change. Leo hii tumeweza kupanda miti 1,000 ya aina mbalimbali, lakini kwa kifupi nitaweza kuwaeleza tu juu ya zile chache ambazo tumeweza kupanda.
Ili kufanikisha shughuli hii ya upanzi wa miti, kuna baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia. Hii ni ikiwemo ni pamoja na kupanda miti, aina ya mbolea na kunyunyuzia maji kiteknolojia, miongoni mwa mengine.
Na kwa hivyo tunapopigana na ile kuachieve ile 10% tree cover, hii mti itakuwa kwa haraka kwa sababu inastahimili ukame na pia kwa mkulima itampatia pesa kwa ajili ya kutoa mbao. Sasa tumeanzisha upanzi wa miti, tuweke bidii. Hii ni mwanzo tu, lakini wanafunzi, wazazi na jamii kwa jumla waweze kupanda miti kwa kununua ama kutumia mashirika mbalimbali. Asante.
Brian Nzioki, Undugu TV.